Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Golini Ayubu Lakred, namba 2 Shomari Kapombe, tatu Shabalala, Chifondi Maloni pamoja na Inonga wanakaa 4 na 5 kwenye mfumo wa 4-2-3-1, 4-2-3-1, katikati double pivot Fabrice Luamba Ngoma atakana Kanuti, watu watatu juu Kibu Denis, Ntibanzokiza, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, namba 9 atamaliza Jini Otos Bareke.
Kwa nini Moses Phiri katika kikosi chako sijaweza kumwona?
Kwenye timu kuna wachezaji ambao wapo kama super sub. Unajua kuelekea katika hizi mechi kubwa, sio kila anayeanza anakuwa ni bora kuliko aliyekaa benchi, lakini kuna watu ambao wanawekwa benchi kwa ajili ya mipango ya walimu. Tumeangalia mechi ya Taifa Stars against Morocco. Mechi ilianza Simon Msuva pamoja na Mbwana Samatta walikaa benchi, lakini huyo Samatta ndio kapteni, huyo Simon Msuva ndio star wa timu, ndio tegemezi wa timu, lakini mfumo wa mwalimu ukaruhusu wale watu wawili kukaa benchi. Kwa hiyo sio kila anayekaa benchi ni mbovu, kuna wengine ni wasomaji game, tunaita ma game changer. Kwa hiyo wakina Moses Phiri, wakina Luis Jose Miquissone wapo kama ma game changer, wakipata nafasi ya kuangalia mechi inavyoendelea, wakiingia wanaweza wakabadilisha kitu na kuleta matokeo mengine ambayo yataisaidia Simba Sports Club.
Eneo la ulinzi na eneo la goalkeeping limekuwa likisadikika, lakini pia limekuwa likifanya makosa mengi kwenye michezo kadhaa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Katika mchezo wa kesho, Wydad wakiwa na hamu kubwa ya kuweza kupata matokeo, unaona makosa yataenda kufanyika au kutakuwa na umakini kiasi gani katika haya maeneo mawili ya Simba?
Ukweli umakini utakuwepo, umakini lazima uwepo. Unajua kuna tofauti kati ya kucheza na Ihefu, kati ya kucheza na Mtibwa na kucheza na Wydad Casablanca. Huyu Wydad ni giant wa Afrika. Huyu Wydad katika bendera yake ana nyota tano. Unapokuwa na nyota tano ndani ya Afrika, ina maana wewe ni miongoni mwa mabingwa bora ndani ya Afrika. Wydad Sports Club, Simba atawaheshimu. Simba hawezi kwenda kufanya makosa yote madogo madogo, makosa yote madogo madogo Simba anajua kabisa mimi nitaenda kuadhibiwa. Kwa hiyo katika mechi hii benchi la hii ni football. Hivi vitu ndio vinavyofanya mpira upendwe. Mpira una maajabu yake, mpira una mifumo yake. Watu wa mpira wanaupenda mpira kwa sababu haya mambo. Hakuna ambaye ameamini hadi msimu huu wa klabu bingwa Afrika katika hatua ya makundi mechi mbili, Wydad Sports Club hana point katika kundi ambalo kuna Jwaneng Galaxy, katika kundi ambalo kuna ASEC Mimosas, katika kundi ambalo kuna Simba Sports Club, huyu Wydad hana point. Mechi ya kwanza katika ardhi yake ya nyumbani anaenda kufungwa goli moja na Jwaneng Galaxy. Mechi ya pili katika ardhi ya Ivory Coast anaenda kupoteza goli moja. Nini maana yake? Mpira wa Afrika sasa hivi umebadilika. Mpira wa Afrika sasa hivi ukiwa na timu bora unashinda kokote. Mpira wa Afrika sasa hivi unahitaji ujipange ukapata matokeo. Yale masuala ya fitina za nje ya uwanja, yale masuala ya fujo, yale masuala ya purukushani purukushani sasa hivi yametoka. Mpira umekuwa ni mchezo wa wazi, watu wana invest error of money. Umeona wadhamini wanavyoweka hela zao, wanahitaji mpira uchezwe. Mabosi wapya hawa waliokuja hawataki kuamini katika fujo, hawataki kuamini kwenye masuala ya kishirikina, wana invest, wanatia hela, mpira upigwe. Unaona National Rally wamemchukua Elshati kwa bilioni 12. Msimu huu ulioisha wamemchukua bwana mdogo Imeshola kutoka Miji Trend kwa bilioni 8. Watu wanawekeza, kuwekeza kwa namna hii hawahitaji watumie njia nyingine za kupata matokeo zaidi ya mbinu za kifundi, zaidi ya vitu vinavyofanyika ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwenye mechi hii hawa watu wawili wanakutana baba na mama. I mean Simba Sports Club anashika nafasi ya tatu, ana pointi 2, Wydad Casablanca akiwa ana pointi. Kuelekea raundi ya tatu na ya nne ambako watakutana nyumbani na ugenini, kuna vitu viwili ambavyo naviona katika hizi mechi. Kuna mmoja atapata karata kurudi nyumbani, kuna mmoja atapata karata kwenda mbele. Nani atamsaidia mwenzake katika hili kundi? ASEC Mimosas ana pointi 4, ana mechi mbili nyumbani nyepesi kabisa, ambako mechi ya kwanza atacheza na Jwaneng Galaxy katika ardhi ya nyumbani, ambapo on paper tunasema kabisa ASEC Mimosas anaenda kupata matokeo. Ana mechi ya pili against Simba Sports Club. Hii Simba akikutana na ASEC itakuwa ni mechi ngumu, lakini on paper ASEC akiwa katika ubora wake ataenda kupata matokeo. Inabaki nafasi moja ambayo inagombaniwa na watu wawili. Hii nafasi moja inatolewa macho na Simba Sports Club, hii nafasi moja inatolewa macho na Wydad. Utamu wa hii mechi ndio unakuja hapa katika uwanja wa Marrakech, vitaumana hiyo Jumamosi. Ni mechi ngumu sana ukizingatia hawa watu Wanajuana. Ukizingatia hawa watu wanaheshimiana. Wydad anashika nafasi ya pili katika msimamo wa Afrika, Simba Sports Club anashika nafasi ya saba. Msimu uliopita kwenye robo fainali ya klabu bingwa Afrika walikutana katika ardhi ya Tanzania, Simba Sports Club anafunga goli moja, goli linalofungwa na Jean Othos Baleke. Katika ardhi ya ugenini, katika uwanja bora miongoni mwa viwanja vigumu sana, uwanja wa Mohamed wa tano, Simba anaenda kufa goli moja, Simba anatolewa katika changamoto za hatua penati. Ila huko huko Morocco sio pageni sana kwa Simba. Kabla ya kukutana na Wydad kwenye makundi alikutana na pacha Wydad Raja Casablanca. Katika ardhi ile alifungwa goli 3-1, goli la Simba likifungwa na yule yule Jean Othos Baleke. Kwa hiyo kwa mazingira ya hali ya hewa, mazingira ya kufahamu nini kinachoendelea ndani ya Algeria, ndani ya Morocco, Simba sio wageni. Ukizingatia golikipa wao Ayubu Lekred msimu uliopita alikuwa katika ligi ya Morocco. Kwa hiyo kwa masuala mazingira ya kawaida ya nje ya uwanja sio shida ndani ya Simba. Shida ndani ya Simba, wanajipanga vipi ndani ya uwanja? Wanajipanga vipi katika zile dakika 90 za sehemu mbili, dakika 90 za Morocco, dakika 90 za Tanzania. Hiyo sasa ndio kazi ambayo tunamwachia kocha Benchika. Kocha Benchika unapomwongelea ana profile kubwa. Ukiwatafuta makocha watano bora ndani ya Afrika kwa msimu huu, basi Benchika naye yupo. Ni kocha mwenye CV kubwa, ni kocha mwenye makombe, ni kocha ambaye msimu uliopita akiwa na US Alger aliwafunga National Rally katika ile Super Cup, mshindi wa klabu bingwa Afrika na mshindi wa shirikisho Afrika. Kwa hiyo ni kocha ambaye hizi mechi anazicheza, ni kocha ambaye hizi mechi amezizoea. Naamini kabisa atakuwa asha study Wydad, atakuwa ashajua ubora na udhaifu wa Wydad katika uwanja wa mpira. Mwalimu yoyote duniani anapokuwa anafanya mazoezi anakuwa anazingatia vitu vitatu. Cha kwanza kabisa anazingatia ubora na udhaifu aliokuwa nao mpinzani, yaani atafanya mazoezi ya kudhibiti ubora aliokuwa nao mpinzani wake. Cha pili atafanya mazoezi ya kuweza kuadhibu madhaifu aliokuwa nao mpinzani wake. Cha tatu kabisa atakuwa anafanyia mazoezi saizi ya picha ya uwanja. Ndio maana sheria namba 1 ya mpira duniani inasema timu yoyote inapoenda kucheza mechi ugenini inabidi kafanya mazoezi kwenye uwanja wanaochezea mechi. Kama si kwenye uwanja wanaochezea mechi, basi ikiwa wanafanyia mazoezi kwenye uwanja wa nje, inabidi ule uwanja pichi yake ilingane na picha ambayo anaenda kuchezea mechi. Mwalimu Benchika ni mwalimu ambaye hadi sasa hivi hatujaziona falsafa zake vizuri. Kuelekea hii mechi against Wydad, ndio mechi yake ya pili hakika katika benchi la ufundi. Mechi ya kwanza nchini Botswana against Jwaneng Galaxy wametoka 1-1, wametoka bila bila. Hii ndio mechi yake ya pili. Hakuna mabadiliko makubwa sana ambayo yameonekana ndani ya mwalimu Benchika. Mwalimu mpya anapokuja katika mechi za mwanzoni hatutoweza kuziona kwa karibu mbinu zake, lakini kunakuwa kuna morali ambayo inakuja ndani ya timu. Wachezaji wanahitaji wamshawishi mwalimu ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Huyu mwalimu ndio anashinda na wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi. Tumeona mechi ya kwanza hakuna aliyeamini kama Essomba Onana anaweza kupewa nafasi, lakini mwalimu Benchika amemwona kwenye uwanja wa mazoezi, ameona huyu mtu amefiti, katika mechi ya ugenini amempa nafasi. Kwa hiyo morali inakuwa kubwa sana, na ukizingatia kocha aliyekuja amekuja kocha mwenye profile kubwa. Kwa hiyo wachezaji watapambana. Shida namba ndani ya Simba sasa hivi kumekuwa kuna changamoto. Simba kule mbele ina utajiri wa mastreka, ina Jean Othos Baleke, ina Kibu Denis, ina Moses Phiri, ina Luis Jose Miquissone. Simba Sports Club ina utajiri wa viungo, ina kina Clatous Chama, ina kina Ntibanzokiza, ina mamidfield wengi. Kwa hiyo kuelekea katika mechi hii wachezaji ndio kipindi cha kumshawishi mwalimu, wamshawishi mwalimu ndani ya uwanja wa mazoezi, wamshawishi mwalimu kwenye mechi. Mwalimu Benchika ana kazi kubwa sana ya kwenda kupambana kuhakikisha katika hizi mechi mbili ya nyumbani na ugenini against Wydad anakwenda kupata matokeo, kwa sababu hata huyu kocha Wydad naye amewekewa kitanzi shingoni, ajira yake ipo katika hizi mechi mbili. Asipopata matokeo katika hizi mechi mbili against Simba Sports Club, ajira yake itakuwa hatarini. Hii mechi inaenda kuwa kubwa, ni mechi yenye hadhi ya nyota 5, ni mechi yenye hadhi ya kutazamwa Afrika nzima, ni mechi ambayo itakuja kutupa ubora wa hizi timu zote mbili ambazo kwa ujumla wote wanapigana mahesabu kuchukua pointi, kama sio 6 kwa mwenzake basi azichukue 4 kwa mwenzake.
Ukitazama vikosi vya timu zote mbili, sehemu gani katikati ya uwanja unaona kutakuwa na bato?
Yes, katika hivi vikosi vyote viwili hizi mechi mara nyingi huwaga zinaamuliwa na viungo.
Huwaga zinaumuliwa na watu ambao wako vizuri sana katika eneo la kiungo. Kwa Simba Sports Club, muhimili namba 1 ambaye anatumiwa kama kuisoma timu pinzani, kama kwenda kuibomoa timu pinzani ni MT midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma. Huyu ndo amekuwa muhimili ndani ya Simba katika siku za hivi karibuni. Ukiona Fabrice Luamba Ngoma amepotea, basi Simba imepotea. Nakupa mechi zote ambazo Fabrice Luamba Ngoma alipotea, Simba ilipata shida kwenye kupata matokeo. Tukija katika mechi ya raundi ya pili against FC Power Dynamo, wanatoka sare ya 2-2 ugenini, wanatoka sare ya 1-1 Taifa. MT midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma aliweza kupotea, Simba kupata matokeo. Tunarudi juzi katika mechi against ASEC Mimosas, tuliona katika mfumo ambao mwalimu Daniel Cadena kabla BENCHIKA hajapewa timu, mechi against ASEC Mimosas alikaa Daniel Cadena. Daniel Cadena aliingia na mfumo wa 4141. I mean katika mfumo wa 4141 katikati namba 6 alimweka Chifondi Malone. Katika laini ya watu wanne juu alimweka Mzamiru, alimweka Ngoma, alimweka Ntibanzokiza, alimweka na Kibu Denis. Nini maana yake? Yule Ngoma alitolewa katika eneo la chini ambako mara nyingi akiwa ndani ya Simba anapenda kucheza deep, akapelekwa juu. Ukipelekwa juu kwa midfield unakosa kuona uwanja, unakuwa pande zote nne za uwanja uzioni. Ngoma akapotea, Simba akashindwa kupata ushindi, ikatoka sare ya 1-1. Ikatoka sare ya 1-1. Kwa upande wa Wydad, silaha yao namba kubwa ambaye ndio mchezaji wao bora ndani ya misimu miwili hadi mitatu iliyopita, tunamwongelea midfield mgumu ambaye ndio kapteni wao Yahya Jabrane. Silaha ya Wydad Casablanca imeanzia pale. Ni kiungo mwenye nguvu, ni kiungo ambaye anapiga pasi za kila aina. Simba akifanikiwa kumdhibiti yule midfield, wakifanikiwa kumuondoa katika reli, wanaweza kuja kupata kitu. Silaha ya Wydad Casablanca imeanzia pale. Kwenye kujilinda wanajilinda kupitia yeye, na kwenye kushambulia wanashambulia kupitia yeye. Mtu wa pili ambaye ni hatari ndani ya Wydad ni yule striker wao Msenegali Sombu. Sombu ni aina mastreka ambao ni makila. Wao ni watu ambao wanashinda kwenye box. Wao ni watu ambao wanapopata nafasi kwenye box wanakuadhibu. Simba watamkumbuka kwa goli la kichwa aliofunga msimu uliopita wa robo finali klabu bingwa. Kwa hiyo hawa watu wawili Simba kwa nao makini. Kwa hiyo kama striker wa Wydad ni balaa, basi safu ya ulinzi ya Simba inabidi kae naye makini. Na kama kiungo wa Wydad ni balaa Yahya Jabrane, basi safu ya kiungo ya Simba inabidi iwe makini. Ukiweza kuwadhibiti Wydad katika hizi sehemu mbili, Simba anaweza kaenda kupata kitu katika dimba la Marrakech nchini Morocco.
Kikosi cha Simba kimeweza kucheza michezo takriban 6 pasipo kupata ushindi, lakini pia kimekuwa kikikonsida magoli. Mchezo wa mwisho dhidi ya Jwaneng hakijaweza kupata kukonsida goli lolote. Unaiona safari njema au safari nzuri ya kocha BENCHIKA katika mchezo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Yes, hichi kitu kimekuwa changamoto ndani ya Simba. Simba watacheza vizuri nyuma, Simba watacheza vizuri katikati, wanapofika final third kumekuwa kuna changamoto. Kumekuwa kuna kutokuelewana kati ya wachezaji. Kumekuwa kuna kaumimi fulani. Kila mchezaji akifika eneo la mwisho anataka aoneshe individual skills, anataka aoneshe kile kitu alichokuwa nacho. Ile teamwork ndani ya Simba inakosekana akifika final third. Ntibanzokiza akishika mpira anataka afanye kile anachokitaka kufanya. Kibu Denis akishika mpira anataka afanye kile kitu anachokifanya. Jean Othos Baleke akishika mpira anataka afanye kile kitu anachokifanya. Ile chemistry ambayo inahitajika katikati ya mastreka inakuwa inakosekana ndani ya Simba Sports Club. Mwalimu BENCHIKA naamini ameliona hilo. Ni mwalimu mkubwa, ni mwalimu mwenye profaili kubwa, tusimlaumu wala kumuongelea kupitia ile mechi ya kwanza. Hii mechi ya nyumbani na ugenini ya Wydad ndio itatupa picha kitu gani ambacho BENCHIKA ameenda kurekebisha na kitu gani ambacho BENCHIKA ameenda kupunguza ndani ya Simba Sports Club.
Tazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, sehemu gani unaona kuna mianya kinavuja ambacho pengine hawa Wydad wakitumia vizuri hizo nafasi basi moja kwa moja wanaenda kuiadhibu Simba?
Msimu huu Simba Sports Club sehemu mama ambazo zinavuja au sehemu mama ambazo zimeonyesha zina matatizo ni hizi sehemu mbili. Eneo namba 1 ni eneo la goalkeeping, eneo namba 2 ni eneo la mabeki wao wa katikati 4 na 5, I mean Inonga pamoja na Chifondi Maloni. Tukianza na eneo la golikipa, kumekuwa kuna changamoto nyingi sana kwa magolikipa wanaoanza ndani ya Simba. Wamekuwa wakiruhusu magoli mepesi sana, wamekuwa wakiruhusu magoli ya wazi. Angalia katika karata yao ya kwanza against FC Power Dynamo, nyumbani na ugenini, Simba anaruhusu goli tatu. Kwenye zile goli tatu ambazo Simba anaruhusu, magoli ambayo yanaonekana ni obvious ni magoli ya golikipa. Ukirudi katika Ligi Kuu Tanzania Bara, washafungwa magoli mepesi kupitia huu uzembe wa magolikipa. Magolikipa kutokuwa makini au kutokuwa na maelewano, tunaita communication error kati ya safu ya mabeki na golikipa. Eneo la pili la Simba lenye machangamoto ni eneo la mabeki wao 4 na 5. Chifondi Maloni pamoja na Inonga wamekuwa na uzembe sana. Wamekuwa na errors ndogo ndogo ambazo zinasababisha timu iadhibiwe. Tunarudi katika mechi ya kwanza kabisa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara against Mtibwa. Simba anashinda goli 4-2. Tazama magoli ambayo Mtibwa Sugar wanafunga. Goli la kwanza la Mtibwa Sugar, Chifondi Maloni anachezea mpira, Kevin Nashon anaenda na block, anachukua mpira, anampa Mato Anthony, anaenda kufunga. Tazama goli la pili la Simba Sports Club. Mabeki wote walipanda, inapigwa pasi moja, inamkuta mfungaji Mato Anthony, anaenda kufunga kiwepesi. Sasa hivi vitu wanavifanya against Mtibwa, wanapata adhabu ndogo. Haya mambo akija kuyafanya katika maeneo magumu kwa watu kama Wydad, mistake moja unaoifanya unaadhibiwa. Kwa hiyo hizi mistake wasipozirekebisha, wanaweza kujikuta katika mechi hii sio tu kufungwa bali kupoteza kwa magoli mengi sana. Unakutana na watu ambao one mistake one goal. Ina maana kama ukifanya mistake moja goli moja, ukifanya mistake tano, sio kitu cha kawaida kuadhibu goli 4 au goli 3. Hizi sehemu mbili mwalimu Benchika inabidi akazirekebishe. Awe makini na eneo la goalkeeping, awe makini na safu yake 4 na 5 kwenye kufanya makosa madogo madogo wakiwa kwenye 18 yao.
Ukiangalia kikosi cha Wydad pasipo na shaka mchezo hapo kesho lazima waweze kutumia ipasavyo, lazima waweze kutumia nguvu kubwa kuweza kuhakikisha kwamba alama tatu zinapatikana ndani ya mchezo. Utaona wataenda kufunguka kiasi gani au Simba wataenda kupaki basi?
Yes, sijajua mwalimu Benchika huwa anatumia mifumo gani anapokuwa katika mechi za ugenini, lakini kiuhalisia kabisa timu yoyote ndogo inapokuwa inaenda kucheza na timu kubwa katika ardhi ya ugenini, cha kwanza kabisa inaangalia jinsi gani ya kudhibiti hatari ya yule mkubwa, inaangalia jinsi gani ya kufanya yule mkubwa asiwazuru sana. Kwanza kabisa wanadhibiti hatari zake, cha pili ndio wanakuja kutumia madhaifu yake. Hawa Waarabu wana kasoro moja. Kwa utafiti wangu ambao nimeufanya, wanapokuwa wapo katika ardhi yao nyumbani, wanahitaji zile dakika 15 za kwanza wakufunge goli wa kuchanganye. Ukiweza kuwadhibiti Waarabu kwenye dakika 15 za kwanza wasipate goli, ukija kuwadhibiti kwenye dakika 15 za pili wasipate goli, ni wepesi sana kutoka mchezoni. Tumeona Simba Sports Club akiwa ugenini against National Real, aliweza kumdhibiti National Real katika African Super League. Dakika 30 za mwanzo hakupata goli, National Real ikaja kupotea. Alikuja kupata goli la jioni la uzembe ya safu ya ulinzi ya Simba kutokuwa makini, mechi kaisha 1-1. Tunakuja Simba Sports Club katika ardhi ya Mohamed wa tano, katika kosa ambao walifanya waliruhusu Sumbu kuadhibu dakika 16 ya mchezo, lakini Simba kaja akamhimili akamkaba, mechi kaisha goli 1-0. Hawa Waarabu wana asili ya kupaniki. Simba inabidi akatumia hiyo fursa, inabidi akawabane dakika 30 za mwanzo, kipindi cha 15 cha kwanza, kipindi cha 15 cha pili, Wydad asipate goli, Wydad asipate nafasi yoyote. Kitendo cha Wydad kutoka mchezoni, kwa sababu yeye ndo mwenye uhitaji kwenye asilimia za uhitaji wa hii mechi, Wydad ana asilimia 70 za uhitaji wa hii mechi, Simba Sports Club ana asilimia 30. Kwa hiyo Wydad ana pressure kubwa kuliko Simba. Atakuwa na uharaka kwenye mipira ya kurusha, atakuwa na uharaka kwenye kufanya maamuzi, atakuwa na uharaka kwenye ball boys, atakuwa na uharaka katika kila sehemu. Kwa hiyo Simba akitumia fursa hii ya papala alizokuwa nazo Wydad, kwa uharaka aliokuwa nao Wydad, kwa uhitaji wa ushindi aliokuwa nao Wydad, akamtoa mchezoni kwenye kuupoza mpira, wachezaji kujiangusha, kuituliza timu, kuto kuweka pressure kubwa, kuwakaba katika space man to man, kukaba space, hichi kitu kitaondoa mchezoni Wydad, mechi inaweza kuisha kwa sare au Simba Sports Club akaja kupata goli.
Yes, tumetazama uchambuzi wa mechi nzima. Sasa tuje tutazame utabiri wako wa kikosi ambao wachezaji hawa wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba pengine wakaweza kupewa kipaumbele katika huo mchezo dhidi ya Wydad kutokana na performance ya wachezaji, lakini pia kuna wale wachezaji ambao mara zote wanakuwa wanakianza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Golini tunaanza na nani, lakini pia tunamaliza na nani?
Mwalimu Benchika hawezi kubadilisha sana timu. Timu aliyoikuta Na mimi nitaendelea kuitumia timu ile ile kwa sababu hana nayo muda mrefu.